Tamasha hilo lililodhaminiwa na Wizara ya Mazingira na Misitu lilianza katika kituo cha Awasi, huku wafuasi wa kituo hicho cha redio wakipata nafasi ya kukutana na watangazaji wao wapendwa, hali kadhalika kupata burudani kutoka kwa wasanii tajika kutoka eneo hilo na hata wa kizazi kipya.
As a station, actually, we are celebrating our 8th anniversary, and we chose it to be maybe educating our listeners on issues to do with the environment. That is why we are in conjunction with the Ministry of Environment and Forestry, so that at least they can know the value of protecting our environment and how to make good use of any waste that they might be having.
Kisha msafara huo ukafuliza hadi Katitu katika barabara ya kutoka Kisumu kuelekea Kisii. Hapa pia wakazi walipata burudani tosha na hata kupata fursa ya kuonyesha vipaji vyao.
Tena tunadondosa buda tukiwa tunacheza wote tunaweza. Mimi naye ninafaa sita toka sisi wote tuko sawa, tena tunadunda sisi sote. Mimi naweza rombosa na tena nikidondosa.
Wakati huu wote pia wakipata elimu ya jinsi ya kulinda mazingira.
Na vile vile unapomalizia simu ya mkononi ama vile vile kama kitu chochote cha elektroniki, ukimalizia unahakikisha kwamba unapeleka mahali kwa mafundi wale wanaweza kaiziweka mahali pazuri, kwa sababu ukitupa ovyo ovyo zinaingia ndani ya mchanga na zinaweza zikaleta kansa. Sawa sawa. Kwa hivyo tunazidi kutunza mazingira, na wakati huu ambapo mvua inazidi kunyesha, inakuwa ni bora zaidi tuweze kupanda miti. Safi, sawa sawa, unazidi kupanda mti mmoja au zaidi na
Kauli mbiu ikiwa taka ni mali. Kisha ukaelekea Ahero kabla ya kutamatisha shughuli ya leo katika kituo cha Nyamasaria. Msafara huo hapo kesho utazuru maeneo ya Yala, Kombewa na Kisiani kabla ya kutamatisha tamasha hilo la siku 2. Achola Simon nikiripoti Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kisumu.
Najitaifa nko na njaa, nenda kupika bila makaa, na waita na mnakataa, nasema kabisa nyama.